Na mkuu wa wilaya huyu ana mipango mingi sana mizuri kwenu na kwa vikundi vingine, boda, mamalishe, wajasiriamali, kazi zote zile ambazo zinakupeni vipato halali, serikali hii ya Mama Samia itawaunga mkono. CRDB Foundation wamekuja, wamekubali kujitolea. Na Waswahili wanasema kutaka kula lazima uliwe. Sina maana hiyo. Kwa CRDB wanavyojitolea na sisi tuwekeze kwao. Na CRDB msikimbilie wafanya biashara wakubwa wa mabilioni. Hawa wajasiriamali hawa mkiwachukua milioni 20 hawa, mkiwapa mitaji hawa, kila mwezi wakirudisha 10,000 kwa mwezi mtakuwa na bilioni 200. Kwa mwaka mtakuwa na trilioni 2 na bilioni 400. Dogo hilo. Kwa hiyo chezeni na namba. Msicheze na biashara za wakubwa, chezeni na biashara hizi wadogo wadogo ambao wako wengi. 10,000 10,000 kwa mwaka mzima kwa watu milioni 20 ni trilioni 2 na bilioni 400. Ni pesa nyingi sana. Na hawa wanaaminika, wanakopa, wanarudisha, wanakopa, wanarudisha, siku zinakwenda. Kwa hiyo mwache kukumbatia wafanyabiashara wakubwa, na wengi wao wala hawarudishi pesa kama hawa. Mama lishe, mkuu wa wilaya upo, bado mama lishe wanapata mikopo, lakini bado mama lishe wananyanyasika na biashara zao. Wakipika wanamwagiwa. Sio kila mtu atakula hoteli ya shilingi 10,000. Wengine kwa siku watatumia 400 tu. Kwa hiyo hili jamani, mlitizame. Tunaumiza watu bila sababu. Tukiwaumiza mama lishe, tunaumiza mpaka ada za shule za watoto wetu. Kwa mimi nakuomba mkuu wa wilaya, haya tunasema siku zote. Najua kuna maelekezo mshatoa, lakini bado kuna mgambo wa korofi. Bado kuna mgambo, hata mtu faida shilingi 400 kwa siku anaitaka yeye. Wakamateni, washtakini, wafukuzwe kazi. Kila mtu awe na amani chini ya serikali hii ya Mama Samia. Kama mama anawapenda wananchi wake, kwa nini mgambo anakuja na mambo ya kibwegebwege? Kwa mimi naomba pamoja na huu kazi mnazofanya, tusiwache kuingia kwenye miradi ya kilimo. Nimeambia watu wa Kariakoo waanze kutafuta mashamba. Mikopo ya mama ipo, mikopo ya benki ipo, na ukitaka kuchapisha noti zako, ukitaka kuwa na kiwanda cha kuchapisha noti zako, ingia kwenye kilimo. Utaona pesa unavyochapisha kwenye kilimo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mikopo ilizuiwa sababu ilitumika, ilipewa vibaya na ikawa hailipiki. Huyu afisa maendeleo wa manispaa Ilala, Mama Makoi, ni mtu mwema sana. Ni mtu anayependa sana kazi yake. Ni mtu mwadilifu na ni mtu mtiifu. Lakini kuna watu bado wanamdanganya danganya na kumsumbua. Hao wakorofi wacheni. Mama Makoi, hongera, endelea na kazi yako.
Nashukuru manispaa, namuona hapa kaimu mkurugenzi naye amekuja pamoja na DAS na DC. Karibuni mikopo itarudi. Na hii tabia kukopa milioni 5 5, milioni 10 10, acheni sasa. Tafuteni mikopo mikubwa kuanzia 100, 200. Mtoboe. Pesa zipo. Lakini ukikopa rudisha. Muwe imara. Muwe na nidhamu. Ukipata 100,000 ujue 5,000 ndo yako, 95,000 rudisha kwenye mtaji. Sio 5,000 unaweka kwenye mtaji, 95,000 unaingia nayo baya fantastic. Wako hapo na wasema wanajijua wenyewe. Kwa mimi naomba fursa hizi mkuu wa wilaya ziendelee. Haya mambo hayajawahi kufanywa kwenye taifa letu. Kila kundi liko hapa. Mama lishe, machinga, wajasiriamali wengine. Kuna vitu vizuri vinauzwa hapa. Watu mmependeza. Na Mheshimiwa Rais, mimi nawaahidi tutampelekea salamu zenu, awatizame kwa jicho la huruma. Baada ya maneno haya, najua mnamaliza saa 12. Nimepewa maelekezo kwa nami nitangaze rasmi kunyanyua jamvi, kuahirisha mpaka hapo tutapotangaziwa tena. Shughuli ziendelee, lakini tumeahirisha rasmi kiserikali, kimkoa na kiwilaya. CRDB Foundation tupelekee salamu zetu kwa Majid, mkurugenzi mkuu. Tunamshukuru sana kwa uwepesi wake na mapenzi yake kwa taifa lake. Katika mabenki ambayo amejitoa kwa wananchi, CRDB ni mojawapo. Lakini vile vile mtizame na riba. Riba hizi nazo saa nyingine zinaumiza. Jaribuni kupunguza riba. Najua ziko changamoto kwa mikopo kama hii, lakini jaribuni mwaka wa kwanza riba ziwe chini ili na hawa wakomae. Baada ya maneno haya niwashukuru. Tuombe heri timu zetu mbili. Mnyama anakwenda Zambia, wananchi watakuwa Rwanda. Waende warudishe ushindi kwenye taifa letu. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Tuendelee kushikamana, tuendelee kubanana. Dar es Salaam hapa, mkuu wa wilaya, ni kubanana tu, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo hongereni sana, Mungu atatujalia tena mwakani tuko tena hapa. Asanteni sana.